Ruto na viongozi wengine kutoka Ukambani walikuwa kaunti ya Kitui kwa maadhimisho ya miaka 50 tangu kuasisiwa kwa shule ya upili ya Mtakatifu Charles Lwanga Kitui. Ni hapa ambapo naibu rais aliitumia fursa hiyo kuitetea serikali kutokana na dhana ya viongozi kutoka jamii ya Wakamba kwamba kuna azma ya kulengwa na kusambaratishwa kwa wenzao walioko katika serikali ya kitaifa. Hali hii ikichochewa na kushtakiwa kwa Charity Ngilu jana Ijumaa.
Hata mambo ya Charity, Charity is our sister. Alisimama hapa kiti mkamunyima. Sasa nyinyi ndio mlimbagua kwanza. Sisi tumeenda tukampatia kiti ya waziri. Sasa saa hii na ile mambo mnasema ile inaendelea, mambo hiyo mnasema kuhusu Charity, Kamau iko ndani. Waziri Kamau iko ndani. Kina Davis Chirchir wako ndani. Kina Kosgei wako ndani. Kina Kazungu wako ndani. Sasa inakuwa ubaguzi kwa njia gani?
Viongozi kutoka jamii ya Wakamba wamekuwa wakitoa hisia mseto baada ya Ngilu kushtakiwa jana katika mahakama ya Milimani kwa madai ya kutatiza uchunguzi wa kesi ya unyakuzi wa ardhi ya ekari 134 mtaani Karen, Nairobi.